Hello mpenzi mtazamaji, habari yako? Karibu tena katika kipindi chetu cha Kweli Series, na hii ni sehemu ya tano. Sehemu ya tano. Kwa hiyo kama umekosa sehemu zilizopita, ni kipindi kizuri sana, nitaendelea kukitambulisha kila siku kwamba ni kipindi kinachokupatia wewe fursa ya kujua neno la Mungu katika kina, kwa sababu tunapitia neno la Mungu hatua mpaka hatua, wala hatutodokoa mstari, tutaenda kitabu mpaka kitabu. Na leo tena ndani ya nyumba tuko na Bishop wa makanisa ya Word Alive, anaendelea kutupitisha katika kitabu cha Waefeso, na tutaenda kusikiliza tena na tena kama ambavyo awali tumeshasikiliza kweli mbalimbali zilizopo katika kitabu cha Waefeso. Wewe kama mtu uliyempokea Yesu umeshajua kwamba wewe umebarikiwa, umeshajua kwamba wewe umepewa amani. Amani Mungu amani yake ametupatia sisi. Unaweza kuwa bado unajiuliza labda amani gani, mbona nani, kuna watu wanapigana nyumbani kwangu, amani gani, mbona bado napitia hichi, bado napitia hichi. Usikae mbali, kwa sababu pia amani yenyewe sio absence ya trouble, sio kwamba kukosekana kwa mivutano, lakini jinsi gani unaishi katika hiyo mivutano kwa utulivu na uelewa wa neno la Mungu unaokusaidia kupita huko na mambo mengine mengi. Ataendelea kutuchukua hatua kwa hatua mpaka unamaliza kitabu cha Efeso na kuahidi hautobaki kama ulivyo. Karibu Bishop.
Asante sana Epi. Nashukuru tena kwa sababu ya mwaliko wa kuweza kuja katika kipindi hiki cha Kweli Series. Msikilizaji, nafurahi kwamba unatufuatilia, na kama umepitwa na vile vipindi vingine, mimi nakushauri nenda katika YouTube ili uweze kujua tumetokea wapi na tumefikaje hapa tulipofika, kutokana na maelezo ambayo nimeshaeleza, kwa sababu sio rahisi kurudia yale ambayo tumekwisha jifunza. Mpaka sasa hivi tumesha cover, tumeshamaliza mistari 10, unaona? Maana leo tunasonga kwenye mstari wa 11. Lakini kabla sijaingia mstari wa 11 nikukumbushe tu kwamba mstari wa 5 wa Efeso ulisema kwamba alitangulia kutuchagua ili atufanye kuwa wana, na nikasisitiza kwamba lengo la kufanya wana ni kwa sababu Mungu anataka kuingiza kwenye listi ya watu ambao wanastahili kupokea urithi. Sasa mstari wa 11 unasema hivi, anasema na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Si Mungu alipotuchagua na kutufanya kuweza kuwa wana, lengo lake anataka kutupa urithi. Unaona, anataka kutupa urithi. Na huu urithi tunaupokea katika Kristo. Kwa wale wanaosoma maandiko wanafahamu kitabu kile cha Waebrania sura ile ya kwanza, nafikiri mstari wa 3 anasema Mungu amemchagua Yesu Kristo kuwa mrithi wa yote. Unaona? Alafu katika Wagalatia anasema na sisi ni warithi wa Mungu tulithio pamoja na Kristo. Kwa hiyo uko urithi. Unaona? Ukisoma katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12 anasema alitustahilisha kupokea urithi wa watakatifu katika nuru. Kwa hiyo uko urithi ambao ni sehemu yako wewe kama muamini, lakini kama hujui huwezi kufahamu. Na ndio maana nataka ujifunze neno la Mungu uweze kuelewa kwamba lengo la Mungu kukufanya wewe kuwa mwana ni kwamba uingie kwenye listi ya watu ambao watapata urithi. Hiyo inaeleweka kwa sababu hata katika familia zetu za kawaida, unapokuwa mtoto ndani ya familia, kama baba au wazazi wakifariki, unakuwa ndani ya watu watakao urithi. Kama kuna urithi wowote, wewe unakuwa una uhalali wa kupata urithi, na ndicho ambacho Mungu alikifanya. Kwa hiyo Paulo wakati anawaandikia wa Efeso alitaka wafahamu, ijapokuwa wamefanya maamuzi kumpokea Yesu Kristo na kwamba ulimwengu unawapinga, wanawanyanyasa, lakini wao kwa sababu sasa wamemwamini Yesu Kristo, kwanza sio hoyaye. Pili, wameingia katika ufalme ambao hauwezi kutikisika. Wameingia katika mahusiano na Mungu na ndani yake kuna urithi. Huu urithi ni urithi tofauti kabisa na urithi wa kibinadamu, kwa sababu ni urithi ambao ni more superior. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba unazidi hata mali za dunia hii, kwa sababu ule urithi unakuwa na uwezo wa kuunganika na mambo ya kiroho, lakini pia unaleta udhihirisho wa mambo ambayo yanahitaji katika maisha haya. Kwa hiyo ni urithi wenye nguvu zaidi. Maandiko yanasema hivi, anasema na Mungu aliyafanya haya, ukisoma huu mstari huu wa 11, anasema sawa sawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Angalia, mtu aliyezaliwa mara pili amefanyika hivyo kwa shauri la mapenzi ya Mungu, ambaye Mungu hufanya mambo yote sawa sawa na kusudi lake mwenyewe. Kwa hiyo fikiria, Mungu yani quality zote za mtu aliyezaliwa mara pili zinatoka na Mungu mwenyewe. Na ndio maana mtu aliyezaliwa mara pili hata shetani anamuogopa, nguvu za giza zinamuogopa, kwa sababu ana mahusiano ya karibu sana na Mungu, na pia ana zile sifa, heshima, nguvu, hekima ya kimungu ndani yake. Mstari wa 12 unasema hivi, nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Unaona? Maanake sisi tunafanyika kwa sifa Ya utukufu wa Mungu. Neno utukufu ni neno la Kiyunani doxa. Neno doxa maana yake yale yote ambayo Mungu anayamiliki na yale yote ambayo Mungu anayo. Unaona, ndio yanajumlishwa kwenye neno linaloitwa utukufu. Kwa hiyo sisi tunafanyika kuwa sifa ya utukufu wake. Maana yake watu wakituona sisi wanatakiwa wajue, muona yale yote ambayo Mungu anayo na yale yote anayoyamiliki. Unaona, yanabebwa na mtu anaitwa mwamini. Na ndio maana mwamini, mtu aliyezaliwa mara pili, sio wa kawaida. Unaona, nilikwambia katika kipindi kilichopita unafanyika kuwa a supernatural being. Kwa nini? Kwa sababu una unganiko la kisuper na natural kama mwanadamu. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye sio wa kawaida. Na ndio maana hata maandiko katika waraka wa Petro anasema watu wa pekee, yani a peculiar people, watu wa aliotengenezwa wa aina ya kimungu. Unaona, tunaitwa tumepewa nguvu ya kuweza kuwa warithi wa tabia za kimungu. Unaona? Kwa hiyo ni watu sio wa kawaida. Mstari wa 13 nasema hivi, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Unaona, neno wokovu wenyewe tu maana yake ndani yake kufunguliwa, kuponywa, kubarikiwa, kulindwa. Tumekwisha sikia kwamba sisi tulioamini, tumemwamini Yesu Kristo, ndani yetu tumebarikiwa, tumeponywa, tunalindwa na pia ni watu ambao tumewekwa huru. Unaona? Sasa ni neno kubwa sana. Na ndio maana linatufanya tuweze kuwa watu tofauti. Na ndicho ambacho Paulo alikuwa anataka Waefeso wafahamu. Unaona? Waefeso waliokuwa wamemwamini Yesu Kristo, ambao ni kama wewe na mimi. Kama umeweka maisha kwa Yesu Kristo, maana habari hizi zinakuhusu. Huu sehemu ya hiki ambacho Paulo anakielezea. Mstari ule unaofuata mwingine wa 14, ngoja soma wa 13 mwisho atukumalizia. Anasema nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri wa Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Maanake umetiwa muhuri, maanake Mungu amekutia alama kwamba wewe ni wake, wewe ni mali yake. Unaona, umetiwa muhuri. Maanake kokote unakokwenda unakuwa unabeba. Paulo alisema neno haya, anabeba chapa za Kristo. Unaona? Kwa sababu anayo alama ya Mungu ndani ya maisha yake. Kwa hiyo hata shetani anapokuangalia wewe uliyemwamini Yesu Kristo, anaona una alama ya Mungu. Anaona umekuwa marked kwa sababu ya baraka, kwa sababu ya mafanikio, kwa sababu ya ushindi, kwa sababu ya uponyaji, kwa sababu ya kufunguliwa. Yaani wewe ni mtu ambaye ni mali ya Mungu. Biblia inatuita sisi ni watu wa nyumbani mwake Mungu. Ukisoma mstari unaofuata wa 14 unasema ndiye aliye arabuni ya urithi wetu ili kuleta ukombozi wa miliki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Neno arabuni ni neno ambalo limetafsiriwa kwenye Biblia ya Kiingereza ni kama down payment, malipo ya awali. Kwa hiyo Mungu alipokutia muhuri kwa njia ya Roho yake Mtakatifu, maana yake amekuonyesha kwamba kuna mambo mengine ya ziada yako ambayo yanakuja. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza. Anasema ndiye aliye arabuni ya urithi wetu. Maana yake kuna mambo ya ziada mengine mengi katika maisha ya muamini. Anasema ili kuleta ukombozi wa miliki yake kuwa sifa ya utukufu, doxa, utukufu wake. Tunakwenda mstari wa 15. Ulikuwa unataka kuuliza kitu chochote hapo?
Nafurahi tu kwa sababu ulivyokuwa unasema kwamba wokovu sio tu kwamba siendi motoni. Wokovu ni package kubwa, ina vitu vingi: kufunguliwa, kuwekwa huru, kuponywa, kubarikiwa na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Kwa hiyo
Unajua neno lile, neno wokovu ni neno la Kiyunani soteria.
yeah.
Neno soteria maana yake kubarikiwa, kufunguliwa, kuponywa na kulindwa.
Kuponywa, kukombolewa, kulindwa ni package.
Unaona, yani vyote hivi vimo ndani. Kwa hiyo mtu anaposema amepokea wokovu, maana yake amepokea kufunguliwa, amepokea kulindwa, amepokea kubarikiwa na amepokea kuwekwa huru.
Mhm. Mhm. Mm.
Unaona, na yani hivi vyote viko ndani. Kwa hiyo watu wengi huwa hawafahamu, wanadhania tu jamaa bwana ameokoka. Kwa sababu neno wokovu afu na neno kuokoka. Neno wokovu nimesema ni soteria.
Yeah.
Neno kuokoka ni neno sozo. Na yenyewe ina maana hiyo, kwa sababu sozo na soteria inatoka kwenye root word moja ambayo tafasiri yake ni hiyo hiyo moja, kwamba umefunguliwa, umeponywa, umebarikiwa na unalindwa.
Mm. Root word moja. Mm.
Unaona? Kwa hiyo ni rahisi kwa mtu ambaye anasoma maandiko atafahamu.
Mhm.
Maandiko yanasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani kwa sababu tumeokolewa. Unaona? Kwa hiyo ndio maana watu wanatakiwa wafahamu wokovu sio dini.
Mm. Yeah, sio dini.
Unaona? Yaani ni package moja kubwa sana ambalo muamini amelipokea. Hebu fikiria mtu aliokoka anaweza akakemea pepo, pepo akatoka. Unaweza ukaweka mkono juu ya mgonjwa ambaye mwingine ana temperature iko juu, afu ghafla temperature ikashuka.
Mgonjwa akapona.
Ni aina gani ya mamlaka huyu mtu anatembea nayo?
Mm.
Paulo Alitaka watu wa Waefeso wafahamu kwamba walichoamua kumwamini Yesu Kristo, package waliopokea ni kubwa sana.
Ni kubwa.
Hiyo ndio kwa lengo kubwa. Sasa tukiangalia mstari unaofuata wa 16, maandiko yanasema hivi: kwa sababu hiyo, Paulo anajielezea, anasema mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu, anazungumza yani alipopata taarifa kwamba wameamua kusimama na kumwamini Yesu Kristo, anasema imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, anasema siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Paulo alikuwa anaambia, alikuwa anajua kwamba maamuzi aliyofanya kuyaweka maisha kwa Yesu Kristo, alikuwa anajua uthamani wake. Kwa hiyo alikuwa anamshukuru Mungu sana kwa kuwa sasa Waefeso wameingia katika pati ya familia ya Mungu ambayo haiwezi
Kutetereka.
kuteteleka wala haiwezi kuchanganywa, yani haiwezi kuvurugwa. Unaona? Unajua kuna watu watembea, unamwona mzima sasa anatembea, lakini yani ni kama icons zimepandana, yani mambo yamemzidi umri, anashindwa kujua afanye namna gani. Lakini kwa muamini sivyo hivyo. Muamini ameingia katika mahusiano makubwa sana, na ndio maana Paulo anasema tangu siku ile alipopata taarifa kwamba wameamua kusimama katika wokovu, pamoja na changamoto wanazopita nazo, wameamua kusimama, akajua sasa hawa watu wamechagua fungu lililo bora la maana sana katika maisha yao. Na ndicho ambacho hata wewe ambao umeweka maisha yako kwa Yesu Kristo unatakiwa ufahamu kwamba kumwamini Yesu Kristo umechagua fungu lililo bora. Unaona, inawezekana sasa hivi ukawa bado uelewa wako uko chini, lakini maadamu umeamua kuweka maisha yako kwa Yesu Kristo, cha msingi jenga tabia ya kutamani kulifahamu neno la Mungu, jenga kiu ya kulijua neno la Mungu. Na kama nilivyosema nilipoanza mwanzo, hiki kitabu cha Waefeso kimeshehena ukweli unaweza kukusaidia hata ikitokea kwamba umeshindwa kupata kurasa zingine za Biblia, isipokuwa ukapata tu za kitabu cha Waefeso, kitakusaidia umjue Mungu, uijue imani ulioipokea, umjue Yesu Kristo, na hata ujue adui na silaha anazozitumia kinyume na wewe, na pia ufahamu baraka zako, haki zako, na ufahamu ni nini unatakiwa kufanya katika maisha haya.
Ya, na kweli hii ndio nimegundua hapa kwamba inatufanyaje, inatutenganisha magrupu mbalimbali ya aina za ushindi. Mwamini anaishi kwa ushindi. Unakuta huyu anaishi maisha ya ushindi sana mpaka unajisikia akuombee kila unapoumwa. Huyu unajihisi nikipata shida fulani nimkimbilie yeye, na wakati Biblia ni moja, tofauti ni ukweli, mwenzako kaujua, wewe haujaujua. Kwa hiyo hata wokovu ni kama zawadi. Ni sawa na zamani watu, kulikuwa kuna story moja kwamba mtu anamwomba baba yake hela ya ada, anamwambia nenda tu shule bwana, yani hatuna hela, tutajaribu kukutumia. Alafu anamwambia lakini nakupa zawadi hii hapa, anampa Biblia ili mtoto wake anasoma, anamwekea hela nyingi katikati. Lakini mtoto kwa sababu afungui ile Biblia wala asomi, anarudi nayo nyumbani likizo, anasema nimeteseka sana wazazi, mlikuwa mnani ignore. Anaambiwa mfungua Biblia, anakutana na hela, anasema ha, hizo zote zilikuwa zangu. Ndio kama wokovu. Wokovu tumepewa, una package ya vitu vingi vingi vingi. Tusipofunua kurasa na kujifunza na kujua hichi nacho ni changu, hichi nacho ni changu, utafika mbinguni sawa, lakini utafika umechoka na bila kufaidi zile haki zako za msingi ambazo ulishaandaliwa na ziko kabisa kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo asante sana Bishop kwa kweli hizi ambazo unazidi kuziweka wazi. Naamini tukimaliza Waefeso, watu wote ambao wanafuatilia hichi kipindi watakuwa na mtazamo mpya, watakuwa na knowledge mpya ya kusababisha kuishi katika maisha ya ushindi. Kwa hiyo, yeah.
Unajua epi, inasikitisha sana kuona mtu ameokoka, yani maana yake kaingia katika ushirika, lakini sasa hajui package ambayo ni halali yake katika maisha ya wokovu. Anaishi maisha ambayo anajipunja, anaishi katika yani mazingira ya kibano bila hata kufahamu.
Yeah.
Yesu alisema kitu kimoja tu ambacho ni katika kitabu kile cha Yohana. Aliwaambia Wayahudi waliomwamini akasema, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itafanya nini?
Na kweli itaweka huru.
Alikuwa anazungumza kiwango cha ukweli unaojua ndicho kitategemea kiwango cha uhuru ulionao.
Ndio uhuru.
Kwa hiyo kuna watu wanashindwa kuenjoy uhuru, si kwa sababu Yesu hajawapa, ni kwa sababu hawajui ni kiwango gani cha uhuru wanacho, na kiwango hicho wanaweza kukijua kupitia ukweli.
Yes. Cha ukweli. Yeah.
Usiache kufuatana nasi katika series hii. Nakwambia ukitufuatilia tangu mwanzo mpaka tukafika mwisho, maisha yako lazima yabadilike. Hata majirani watajua wamepata jirani mwingine kabisa.
Ule uhuru mdogo unaoenjoy sasa hivi kwa sababu ya kweli ndogo unayojua, utaenda kutanuliwa na utaenjoy uhuru hivi kwa sababu ya Kweli kubwa utakayoenda kuipata kutokana na Kweli Series. Usikose kufuatana na sisi katika kipindi hichi mara tatu kwa wiki, Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, hapa hapa Masanja TV. Karibu sana.
Masanja Television, we do gospel.